Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo nimekuja kwa sababu ya hii story ya Jessica ambaye ameuawa na dolphin, na imefanyiwa utafiti na ikajulikana kweli Jessica ameenda na amekufa, na ikajulikana sababu gani iliyoifanya ile dolphin kumuvamia na kumuharibu ni kwa sababu ya conditions. Wakati ile dolphin ilikuwa inatrainiwa na huyu Jessica, kuna condition haikuonyeshwa vyenye itajicontrol, na hiyo ndio condition ambayo imefanya Jessica kuuawa. Na hivyo ndivyo nitawaambia hii kama advice kwa watu wote ambao wamelisha wanyama. Kuna vitu ambazo wanyama hawajuangi. Sana sana kitu inakuja na damu ni kitu ambacho mnyama anakuwaga so sensitive. Wakati huyo mnyama pengine ako ndani ya hiyo hali. Na yule Jessica imejulikana alikuwa na wakati wake wa hedhi, na hiyo ndio imevutia ile dolphin kumvamia na kumuua, kwa sababu haijatrainiwa venye itajicontrol wakati itasmell kitu inakaa damu. Therefore, na hata kwanza hiyo jambo ni kali sana na watu wengi wajifunze nayo. Nyinyi ambao pengine umejikata mahali uko na damu ama kuna any link ya damu mahali kwa mwili wako na bado unajicontrol na huyo mnyama, uko na simba, wengine wako na tiger, wengine naona wako na mbwa, na wengine wako na vitu mingi ambazo wamezilisha ambazo ni wala nyama. Ebu sikia, be very keen wakati una address na unaenda kwa ule mnyama, usijikute wewe ndiye nyama ama wewe ndiye kitoweo ya hiyo siku. Kwa hivyo Jessica, hiyo ndio wakati alikuwa nayo, lakini hakurealize huu mnyama ukimsmell, hakika utasikia kuna kitu inaendelea, na hivyo ndivyo ilifanya avamiwe na akauawa. Rest in peace, Jessica. Therefore, be very keen. Hiyo ndio advice naweza waambia. Naitwa Myesu wa Kayole. Ni watu ambao wanalisha wanyama, nawaambia wakuwe makini wakati wako na wakati, nini wakati wao, na tena kama umejikata smell ya damu, kwa maana huu mnyama utakufanya nyama hiyo siku. Mungu awabariki.